Mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda, jina lake limeendelea kutrend zaidi ni kutokana na ile clip ambayo inamuonesha akimkosoa mtumishi huko Longido. Na kutokana na hilo kumekuwepo na taasisi mbalimbali ambazo zimekosoa kile ambacho amekifanya na wakisema kwamba ni udhalilishaji, ikiwemo Umoja wa Wanawake wa CCM Tanzania UWT. Pia tumeona Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ikiwemo pia watu mbalimbali. Vanessa Mdee amemkosoa pia kwa kauli yake. Sasa leo Makonda ameamua kujibu hizo kauli, ambapo alikuwa akizungumza na watendaji wa halmashauri ya wilaya Monduli, ikiwa ni siku yake ya tatu katika ziara za kutembelea wilaya zote za mkoa wa Arusha ili kukagua utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Amezungumza na akisema kwamba hatishwi na wale wanaomkosoa, kwa yeye anachokifanya ni kudeal na wazembe na wanaoshindwa kutimiza majukumu yao katika kuwatumikia wananchi wa mkoa wa Arusha.
Naomba mnivumilie. Mtapata watu wengine watakaowasaidia kuwapetipeti, lakini kwangu mimi hilo hapana. Nasikia sikia kuna watu wanahangaika na mitandao yao ile, mimi wananipigia ni kama ushakupigiwa lizi ukiwa unataka kulala. Mimi kwa umri huu kweli nisishike kwa kauli za watu. Ushakupigiwa yani kama vile ushakwenda kwenye chumba cha massage afu akakuwekea kale kamziki kale. Sasa mimi nasikia hiyo hali yani. Wanavyoendelea kutoa kauli zile, nasikia hiyo hali inanibembeleza kwamba nenda Makonda, endelea, endelea, endelea. Na leo niko Monduli kuwapiga spana, wavivu wote lazima wanyoke. Hatuwezi kwenda hivyo. Hatuwezi kwenda hivyo. Nawashukuru na naomba muendelee kunipigia lizimu. Wale mnaotoa kauli muendelee, inanisaidia kwa kweli. Inanisaidia kufanya kazi kwa morali mkubwa zaidi. Na siku moja nilisema umoja wa waovu, wala rushwa na wazembe ni mkubwa sana. Ukitaka kujua kama upo, mguse mvivu mmoja. Wavivu wote unaona wanajitokeza. Au mguse mla rushwa mmoja, wala rushwa wote wana. Nawaambia tena, nitawapiga spana na mnapojitokeza tunapata nafasi ya kujua kumbe naye huyu yumo. Kumbe naye huyu yumo. Alizalilishwa hapa rais wetu, mwenyekiti wa chama, mwanadiplomasia namba moja, mama mwenye familia, katukanwa asubuhi mpaka asubuhi, sikusikia kauli ya mtu yoyote. Afu wanaume sisi ndio tujitokeza kumpigania yule mama. Leo mzembe mmoja, mla rushwa mmoja, mvivu mmoja, mnatoa mnapiga piga kelele huko. Ebo, twende kwenye kazi.
Get in the know, come on and get